Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa fursa hii ya kuweza kuchangia bajeti ya Wizara ya TAMISEMI. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kunipa uzima na afya. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, itoshe kusema Mheshimiwa Waziri anafanya kazi vizuri na mimi nimefarijika sana Mheshimiwa Naibu Spika mlipoamua kunihamisha kwenye kamati niliyokuwa nimehudumu kwa miaka miwili na nusu nikapelekwa kwenye kamati hii. Kwa kweli nimejifunza kitu kikubwa sana. Nimejifunza ushirikiano baina ya kamati na wizara, lakini pia nimewakuta watu wema wanaojali utu na wanaosikiliza. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati katibu mkuu mstaafu wa wizara hii Mheshimiwa Musa Iyombe anaondoka anastaafu, tulizani kwamba tumepata pengo kubwa, lakini kitendo cha kuletwa katibu mkuu wa sasa Injinia Nyamhanga, kwa kweli ni mtu anayechapa kazi, anayefanya kazi vizuri sana. Mimi napenda niwe mkweli katika hili na anasikiliza. Mimi ni mjumbe wa kamati ya TAMISEMI, tunafanya naye kazi vizuri, anatoa ushirikiano na wasaidizi wake, naibu katibu mkuu Doros Gwajima na Gerald Mweli, naye anafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, ningetaka hili niliseme kwamba mimi kama mjumbe wa kamati ya TAMISEMI, utawala wa TAMISEMI, kiukweli kabisa tunafarijika na namna watu hawa tulivyofanya nao kazi katika kipindi hiki ambacho tumekuwepo wajumbe wa kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze hili la madiwani. Kama jana niliona kulikuwa na mzozo kidogo, Mheshimiwa Naibu Spika, juu ya stahiki za madiwani. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi kwenye kamati tumeweka na pendekezo la pili kabisa, na mwenyekiti wetu wa kamati alilisoma. Tunaomba waheshimiwa madiwani nchi nzima walipwe stahiki zao, na tumeweka ukomo, ikifika tarehe 30 ya mwezi wa 5 madiwani nchi nzima wawe wamelipwa vile viporo vyao vya posho ya sitting, yale madeni kule benki na CHF ambako wamekuwa wakikatwa fedha lakini halmashauri hazipeleki. Na Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa ya kamati imeonyesha kwamba kwa mkoa mmoja wa Singida pekee madiwani wanadai zaidi ya shilingi milioni 658. Hiki ni kiwango kikubwa Mheshimiwa Naibu Spika, na ukizungumza nchi nzima ni fedha nyingi na madiwani wengi wanadai. Nikitolea mfano kwenye halmashauri ya kwangu pale madiwani wanadai zaidi ya shilingi milioni 90. Na hivi karibuni waligoma hata kufanya kazi, kushiriki kwenye vikao mpaka mkuu wa mkoa akaingilia kati. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, ukikusanya takwimu za namna hii nchi nzima unaona kwamba hali sio nzuri sana. Lakini najua Mheshimiwa Waziri alipokuja kwenye kamati alisema kwamba atalifuatilia, na sisi tunasisitiza kwamba ni vyema jambo hili likafuatiliwa. Hawa madiwani ni wenzetu, wanasiasa wenzetu, hali zao kule chini zinajulikana. Kwa hiyo tukimaliza bunge, diwani akimaliza udiwani wake akaondoka akawa anadai halmashauri, kwanza hao wakurugenzi hata kuwasikiliza sidhani kama watawasikiliza. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, hili lazima tulisisitize ili wenzetu hawa na wenyewe wapate steki zao. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nashukuru jimbo la Mchinga, Mheshimiwa Rais alifanya maamuzi ya kulihamisha kulipeleka manispaa ya Lindi kutoka kwenye halmashauri iliyokuwa ya Lindi vijijini. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo hili mimi kama mbunge nimeshalipongeza ndani ya bunge wakati nachangia bajeti ya ofisi ya Waziri Mkuu. Narudia tena, kwa kweli jambo hili watu wa Mchinga tunalipongeza na tunampongeza Rais kwa uamuzi huu. Kazi iliyobakia Mheshimiwa Naibu Spika ni kwa waziri na timu yake sasa kufanya ule utaratibu ili ikifika mwezi Julai tarehe 1 sisi watu wa Mchinga tujue sasa tunawajibika kwa mkurugenzi wa manispaa ya Lindi, kwa sababu kuna mambo mengi ya kujipanga. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, sambamba na hilo, zile fedha zilizotengwa sasa, nimeona hapa imeandikwa halmashauri ya Mtama, halmashauri, na wenzangu wamezungumzia hapa. Tunapoongeza jimbo la Mchinga kwenye manispaa ya Lindi, sasa tutakuwa na kata 32 kwenye manispaa, na maana yake ni kwamba mzigo umeongezeka. Ukitupa zahanati tatu kwenye manispaa ya kata 32 na ukubwa wa eneo uliopo, kwa kweli itakuwa ni kama sio sahihi. Kwa hiyo hapa Nadhani falsafa haikupaswa kuwa haki sawa kwa wote. Na ilipaswa kuwa haki sawa kwa wote, sio haki sawa sawa kwa wote. Kwa sababu haki sawa kwa wote it depends na rationality, kwamba huyu ni mkubwa, ana kata nyingi, ana eneo kubwa, pia lazima na yeye apate kingi. Kwa hiyo rationality lazima itumike, na nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika umelisisitiza hilo. Nikija kwenye TARURA, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna haja ya kushauri ama ya kutafuta vyanzo vipya vya fedha kuiongezea nguvu TARURA. Nitawakumbusha waheshimiwa wabunge, TARURA mwaka huu imetengewa shilingi bilioni 275 kwa fedha za ndani na shilingi bilioni 28 kwa fedha za nje. Hizi bilioni 28 ni zile za kwenda kutengeneza barabara katika maeneo ya kimkakati kwa ajili ya maeneo yale yanayozalisha mazao ya kilimo. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, nchi yetu eneo kubwa tunategemea kilimo, na hizi bilioni 28 ni fedha za nje. Na kwa bahati mbaya sana mwaka huu tuna hili janga la corona. Sifikirii Mwenyezi Mungu atuepushie mbali, lakini inawezekana fedha za nje zikawa zina shida kwa sababu ya hili tatizo limeikumba dunia mzima. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, kuna haja ya kuangalia vyanzo vipya vya TARURA. Shilingi bilioni 300 kwa jumla yake haziwezi kutatua changamoto ambazo zipo zilizosababishwa na mafuriko kwenye maeneo mengi karibu nchi nzima. Barabara za jimbo la Mchinga zimeathirika kwa kiwango kikubwa sana. Narudia kusema, kwa mfano barabara ambayo inaelekea kwenye eneo inazalisha ufuta mwingi kabisa, barabara ya kutoka Mkwajuni kuelekea Mnyangala kwenda Mipingo na Mkongo zimekufa kabisa, hazipitiki, na ufuta umelimwa mwaka huu na utapatikana kwa kiwango kikubwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tutashindwa kuusafirisha kuupeleka sokoni kwa sababu ya barabara kuwa zimekufa kwa kiwango kikubwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna swala la fedha zimetengwa kwa ajili ya vituo vya afya bilioni 50. Fedha hizi Mheshimiwa Naibu Spika ni fedha za nje. Ningeomba serikali kuwa na mkakati mwingine wa kuhakikisha kwamba endapo itatokea fedha za nje hazikupatikana, basi sisi wenyewe tutumie fedha zetu za ndani tuweze kugharamia jambo hili. Jambo la mwisho Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa nizungumzie, niongezee kwenye swala la corona sasa. Shule zimefungwa, ni uamuzi mzuri kabisa. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nilikuwa na shauri. Wizara ina mambo mengi ambayo yamesimama kutokana na shule kufungwa. Kwa mfano, sifikirii kama zile fedha ambazo zilikuwa zinapelekwa kila mwezi za kugharamia elimu bure, sidhani kama sasa hata kama zikipelekwa zitakwenda kufanya kazi gani. Kuna zaidi ya mwezi umesimama. Na wastani hapa nilikuwa nafanya mahesabu, kila halmashauri kila mwezi ilikuwa inapelekewa fedha zisizopungua milioni 50, kwa maana kwamba fedha za sekondari na fedha za shule za msingi. Kwa nini wizara isitumie hizi milioni 50 ambazo zilikuwa zinakwenda kwenye kila halmashauri ya wastani ikatumia kununua sanitizer na vifaa, wakapewa wanafunzi wale wale ambao wangeweza kuzitumia fedha hizo wakiwa shuleni? Sidhani kama kuna haja sasa hivi tena ya kununua chaki na mambo mengine ambayo yalikuwa zinapelekewa hizi fedha zikatumike. Kwa hiyo mimi nashauri wizara iamue kuchukua hizi fedha sasa hivi inunue sanitizer na vifaa vingine, tuwapelekee hao wanafunzi walioko huko majumbani kwao huko vijijini, kwa sababu hawa wanafunzi wa vijijini uwezo wa kupata sanitizer kwa kweli umekuwa ni mgumu, na sifikiri kama hata wanao. Kwa hiyo ningeomba fedha zile ambazo za elimu bure sasa zitumike moja kwa moja kugharamia vifaa vya kujikinga na corona, na wazitumie wenyewe wanafunzi ambao ndio walikuwa wamekusudiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, nilisema la mwisho, lakini nimalizie tu kwamba kuna jambo la kituo cha afya pale Milola.
Tumeona ni Mheshimiwa Mdee kidogo, sikiliza Mheshimiwa Mdee. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa naona wenzangu wanapiga kelele humu ndani ya bunge na lile wamepoa sana, kwa sababu hoja zinazokuwa zimewasilishwa hapa toka asubuhi mpaka muda huu wamekuwa baridi kama vile wamemwagiwa maji. Ni kwa nini? Ni kwa sababu yaliyozungumzwa humu hakuna yanayodanganywa, yote ni ya ukweli. Tukisema zimejengwa hospitali 77 au 100, wote mnakubali kwamba kazi imefanyika. Kwa hiyo leo hii wapinzani wetu wamepoa, wamekuwa wadogo kama pilitoni. Majibu wameyapata. Kwa zamani kipindi kama hichi huwa bunge linawaka moto kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi, lakini kwa sababu muda huu leo mmepoa, tunaelekea kwenye uchaguzi, mnajua tayari hapa ngoma imeshamalizika hii. Tunakwenda kuwapiga kama vile tunamsukuma mlevi na kopo lake la gongo. Ndugu zangu, Mheshimiwa Naibu Spika, Niwapongeze sana wizara kwa kazi nzuri. Tumeona hapa 2015 hospitali zilikuwa 77, leo kuna hospitali.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.